Karibu tuende moja kwa moja katika mahojiano, nikiweza kuyaradhi tu kwa sababu wageni wangu wameweza kuitikia mwito wakafika mapema tu sana. Mwanzo niwape kongole kwa kuweza
Hiyo tutaongea baadaye hiyo.
kuheshimu muda, asante. Lakini asante, nasema kawia lakini ufike. Asante kwa kufika. Na kama unaungana nasi kwa hivi sasa, tulikuwa tunafuatilia unaendelea kule mahakamani na kesho tutaweza kupata uamuzi kutoka kwa Jaji Stella Mutuku endapo mjane yule Sarah Wairimu ataweza kupewa dhamana au la.
Asante.
Lakini kwa hivi sasa hili swali ndilo ambalo linatupambia mada yetu ya leo. Nataka mwelekezi wangu aleke katika kiwambo cha runinga. Tumekuuliza, je, viongozi wa kike wanaweza kuweka tofauti za kisiasa kando na kutoa mwongozo kwa taifa? Je, viongozi wa kike wanaweza kuweka tofauti zao za kisiasa kando na kutoa mwongozo kwa taifa? Tunapoweka swali, najua unajiuliza mbona tunasema tofauti. Zipo zingine za dhahiri, zingine za chini ya maji, lakini zipo. Lakini kufanikisha mada ya leo niweze kumkaribisha spika wa kaunti wa bunge la kaunti ya Nairobi, Beatrice Elachi, karibu sana.
Asante.
Na pia vile vile niweze kumkaribisha mwakilishi wa wanawake kule Isiolo, Rehema Jaldesa, karibu sana. Na kutoka Taita Taveta ni Aika Mizigi, pia vile vile karibu sana.
Asante Rashid.
Asante.
Nimefurahi sana nilivyokuwa naendelea na shughuli kuona kwamba hapa mnazungumza, mnashauriana, mnacheka, mnatabasamu. Hichi ndio kitu Wakenya wanataka. Wanasema kwamba wanawake walio uongozini ndio mzizi mkubwa wa maendeleo katika nchi yetu ya Kenya. Lakini umoja kwa hivi sasa tumekuwa hatuuoni. Hasa tatizo liko wapi? Kianza na Beatrice Elachi.
Sasa ukisema umoja sitaelewa ni umoja gani. Manake mimi naamini kwamba kwa mfano tuko na vyama vya kisiasa vipo, sivyo? Wamama wako ndani, wanaume wako ndani. Wajua tangu tuanze hii masuala ya kina mama, na ni swala nzuri zaidi, manake wanaume walikuwa nafikiria kila siku sitakuwa tunasimama, wanaume wanajipanga, wanaongea, alafu wanakumbuka, oh, kulikuwa na mama mmoja anaweza ongea kati yao. Tukakata hiyo, tukasema wewe mjipange kule, wengine wajipange huku, lakini mwende kule mashinani mkazungumzie masuala ya kina mama, mkazungumzie ni vipi mtajisaidia kama kina mama kisiasa hasa, maana hapo ndio kuna kizungumkuti. Umeona theluthi mbili imekuwa ngumu sana kupatikana. Basi enda mashinani uonyeshe kina mama, kina mama wanaweza simama wakatengeneza mkutano na wakazungumza masuala ya nchi kama viongozi, na mnarudi.
Na katika mama kuweza kukutana wakafanya mkutano wakazungumza kwa nchi, mbona swala mbona uliza Wakenya ni kwamba mbona wasifanye mkutano? Maana unafanya mkutano jambo la busara, mbona msifanye mkutano kwa pamoja na mkaweza kuangazia masuala ya taifa kwa pamoja? Rehema, hii migawanyiko inaletwa na nini?
Asante sana Rashidi. Kwangu mimi sioni kama kuna tofauti yoyote, kwa sababu ukiangalia kwa mfano ile mrengo ambaye mimi kama mjumbe wa Isiolo niko ya Inua Mama,
Unajua unaposema mrengo tunamaanisha kuna tofauti.
sisemi tofauti ya, unajua lazima kuwe na si tofauti ya ile kupigana, lakini kuna tofauti ya labda mimi kwangu mimi Isiolo kuna ile mambo ambayo nahitaji, lakini ukienda kwa Haika labda hiyo sio hoja yake ya kwanza. Kwa hivyo lazima utaona tu tuko na ile wazungu wanaita priorities ama opinions, lakini kwa hakika sisi wamama hatuna tofauti. Ile tu tofauti utaona labda ni mwingine ako na nia fulani na mwingine ako na nia ya tofauti. Lakini ukituona ile jambo ya kina mama, kila wakati tuko pamoja. Kama ni hoja ya theluthi mbili, ile mambo unasikia ati wamama wamepigana, hiyo ni siasa ya wanaume ya kutaka kuonyesha kwamba mama ni adui ya mama mwingine. Lakini kufikia sasa sisi tumeelewa na tukasema sasa hatutapeana nafasi. Ikiwe ni mrengo gani, ikiwe ni mrengo gani, sisi tutaongea mambo ya kusaidia wamama.
Na nafikiri wakati tukizungumza masuala ya marekebisho ya katiba mwaka 2010 na baada ya kuweza kuendelea, kauli iliyojitokeza kwa wanawake walikuwa wanataka uongozi ni kwamba tunakwenda na tutakuwa kitu kimoja. Sasa hivi kuna jenga nchi, kuna kukumbatia umoja wa taifa, lote ni neno moja kwamba nyote mnajali taifa. Lakini kinachotia wasiwasi ni kwamba haumuoni kwamba mnapotoa nafasi ya hii migawanyiko, japo kwamba sio ya kibinafsi, lakini labda ni kia hoja na nini, mnashindwa kutimiza malengo Ambayo wanawake wamekuwa wakiyataka kwa miaka mingi hapa nchini Kenya.
Nashukuru Rashid, na nitarudi pale pale kwa kauli yako, malengo. Inakuwa ni kwamba hakuna mgawanyiko, ila nia na malengo yetu ndio yanatofautiana. Na kwa hivyo kauli yetu kwa mambo ambayo yanatuhusu sisi kina mama bado ni moja. Na nikikupa mfano mzuri, juzi pale bungeni wakati mmoja wetu alikuwa amenaswa kibao pale, wamama tulitoka na tukaongea kwa sauti moja. Kwa hivyo hapo ikifikia mama swala yetu ya kina mama hatuna mgawanyiko wowote, lakini kuna malengo tofauti tofauti na nia tofauti tofauti katika hali ya kufanya kazi ndio yanatufanya
Sasa ile tuweze kuyazungumzia, maana ndio Mkenya kesho akiona aelewe. Hii tofauti umesema kwamba ikija katika masuala ya kina mama mko pamoja, lakini kuna mambo mengine ambayo ya kitofauti tofauti ambayo yanafanya kidogo muweze kushika njia tofauti.
Exactly.
Ni yapi ya mambo ambayo hayawezi kujadiliwa mkawa ile tofauti haipo? Kwa sababu lazima Mkenya ajue, maana Mkenya anasikia uchungu leo akiona kwamba Mombasa Embrace wameenda huko, sijui wapi ni wamekwenda huko. Mbona tusione hii safari kwa pamoja?
Unajua Rashid, sisi ni kina mama na tukiwa ni kina mama pia ni binadamu. So tukiongea mambo ya nia tofauti tofauti, mimi niko katika ile vuguvugu la kina mama wanaitwa Inua Mama. Na sisi nia na malengo yetu ni kutembea mashinani kwa ajili ya kuboresha hali za kina mama kule. Na pengine wale wenzetu wa ule mrengo mwingine ambao pia ni Embrace, tumeona pia na wao nia yao wanatembea kule, wanaongea masuala ya amani na mambo kama hayo. Sasa unaona hiyo ndio kitu pengine inakosa kutuweka pamoja, kwa sababu tukifika kule wao wana ajenda yao na sisi tuna ajenda yetu. Sasa ndio inakuwa tunatembea tofauti tofauti kulingana.
Kwa hiyo mna ajenda tofauti kama kina mama. Nataka utafakari ile kwa dakika moja na tunaendelea na mjadala wetu wa kuweza kuzungumza. Nafikiri tumeweza kuzungumza kwamba tuna tofauti, lakini mwisho nimefurahi kwamba hii kameka wazi kwamba zipo tofauti tofauti ambazo lazima tukubali zimeweza kufanya hii mirengo. Lakini kuna wakati ambapo nafikiri mliamua kuweka tofauti zenu kando. Wakati tukiwa tuna kwenda kumzika aliyekuwa gavana wa Bomet, na kwa kauli zenu mkasema kwamba sisi sasa hivi tutafanya kazi kwa pamoja, hii mambo sijui ni wamama sijui Embrace, na pia mkataka pia rais na naibu wake wa rais na wengineo watu waje pamoja. Tumezika, tumesahau tu wiki, wembe ni ule ule. Tatizo liko wapi, Beatrice Elachi?
Wajua mimi Rashid, ukiniweka, si unajua tu nitakwambia tu ukweli sasa, kwa sababu sipendi, mi sijui kwenda kona kona.
Niambie ukweli.
Wengi watasema kuna utofauti, kuna nini. Kama ni Embrace, kuna vile tulianza mwezi wa pili tulipoanza. Malengo yalikuwa malengo kwamba tumeangalia haya, wanaume wameketi chini wameamua sasa saa hizi tuko na masuala 9 tutazungumzia, lakini hawajaelewa kwamba wakina mama, katiba hii ya mwaka wa 2010 masuala mengi yale yako pale ni kina mama yanasaidia leo hii. Tukajua sasa nyinyi mshaketi chini, hakuna wamama, tuwafikiria vipi? Maana tutakuja tutajikuta mahali hivi hivi tulijikuta na Ekuru Aukot kimchezo. Oh, kidogo ashaleta kitu, sasa ile tuna hamaki, haya punguza mzigo, punguza mzigo, ikawa punguza mama aende nyumbani. Lakini na kama tungelianza mapema na yeye, wajua pengine tungekuwa tumejadiliana, tumekubaliana. Kwanza huwezi kuja ukatuambia wabadilisha hivi na hivi. Tukasema tuanzane na hawa, tujue. Wakiona step moja tunaingia ingine. Tuambia by the way, mkiendelea hivi sisi kama kina mama tunaendelea kuwaonyesha. Ukiangalia katiba, ukiangalia katika chapter 4 Bill of Rights, tunasema kina mama haya ndio malengo ya hauwezi guza. Tunakuja tunasema zile viti za kina mama huwezi guza. Manake katiba ilikuwa imeonyesha kiwazi kwamba kutafika miaka 20 viti hivyo vitakuwa vimemalizika, ile tunaita sunset clause itafikia. Sasa leo hii tukianza na nyinyi, kila mtu yualia Kenya, oh, kiti cha ngoja tu.
Na hapo hapo, lakini katika hilo swala hilo Beatrice, tumezungumza jambo la maana sana kusema kwamba hilo, na nimefurahi sana kusema kwamba umetoa mfano mzuri wa punguza mzigo ambao unasema kwamba kimtazamo wako tukifuatilia tunavyofuata tutakuwa tunaharibia zile nafasi za wanawake. Lakini hapo hapo Upande ule mwingine unashikilia punguza mzigo.
Sasa maybe hapo ndio malengo haiingiani, lakini sidhani.
Hapo ndo maana, kwa sababu ukiangalia upande mmoja unaimba BBI, upande mmoja unasema tubaki na punguza mzigo, na ni wanawake wale wale ambao watakana wawe maslahi yao ni moja.
Kwanza BBI tuwe pia, wajua sasa BBI si wamemaliza, tuangojea ripoti ndio utajua sisi kina mama tulikuwa tuwaelekea wapi. Unajua hatujamaliza, tunataka kuingoja. Hatukuenda pale kusema tunaisimamia, tunaipigania. Tumesema tumeangalia masuala ya kina mama. BBI ijaribu kutoka na vitu zingine. Sasa watajua wamama wa Kenya ni akina nani. Tutaipiga waishangae. Unajua ni vizuri kuwaelezea ndio tuwe na msimamo.
Yeah.
Tunapoanza kama Embrace tunakuwa na msimamo, ni msimamo ukufe nayo hadi mwisho. Si ati tutakuja tena kubembelezana, oh ilikuwa kwa sababu ilikuwa ya Mheshimiwa Rais, ilikuwa masuala ya kina mama tulipokubaliana na nyinyi, mmetuwekea, mmetuondoa kivipi, mwatupanga vipi? Hapo ndio tutaongea siku hiyo. Tunaingojea, hatujaiona.
Hatujaona, tunasubiri na ripoti itakuwa wazi.
Hatuisubiri kabisa.
Nafikiri tumeweza kuzungumza hili swala. Wewe unakubaliana na maswala na wazungumza kwamba kweli hii ipunguza mzigo lazima iweze kupigwa msasa, ama ikifuatwa itapeleka mwanamke
Asante sana. Kwanza Rashidi, mimi nataka nikukosoe. Mahali ulisema sisi kama mrengo wa Inua Mama tunaunga mkono punguza mzigo.
Mnapinga BBI
Sisi tunapinga BBI.
ambao haijatoka.
Tulisema tunaongojea. Lakini kwa ile mambo tunasikia katika runinga, katika magazeti ya kwamba kuna pendekezo ya kuongeza maviti, hiyo ndio tunapinga. Kwa sababu sisi kama mrengo wa kina Inua Mama, vile Beatrice alikuelezea, waliona wamama wamebaki kando katika ile mazungumzo ya kuleta nchi pamoja, hakukuwa na mama pale. Pia sisi tuliona tuko na changamoto kama viongozi wa kina mama. Kwa mfano, sisi tumechaguliwa kama women representative, tunawakilisha kaunti mzima, lakini ile hela ambazo tunapewa ni kidogo sana. Kwa hivyo mara kadhaa ukienda mashinani unapata mama anaaibishwa, mama kiongozi anapigiwa kalele, anaambiwa hujafanya kazi. Kwa mfano mimi niko na constituency mbili, napata milioni 12 kutoka Affirmative Action na nawakilisha kaunti mzima, sawa na ule gavana anapata mabilioni. Sasa watu wanakulinganisha na yule gavana, anakuambia mbona hujafanya hivi, mbona hujafanya vile. Kwa hivyo tukaona sasa, jamani, tutajisaidia vipi kama wamama tuwe tunaweza kuchaguliwa mara nyingine, na pia kule mashinani tuonekane tuko. Ndio maana tukajiweka pamoja wamama, wajumbe karibu 40. Kila mwezi tunatia, kila Jumaa tunachanga, tunatembeleana. Kisha tukitembea tunasaidia ule mama wa mashinani. Ile tumechanga tunamwachia. Unaona sasa wanaanza kuona kumbe wamama wako warajalweza.
Warajali wenzao. Na amekuja hoja hapa speaker akisema kwamba Embrace ilianza mapema. Mlishirikishwa? Manake najua kwamba ilikuwa imeanza kwa dhamira ya wanawake. Ilikuwepo na mkajua kwamba malengo yao ni kuweza kumuokoa mwanamke ama kuweza kumuelimisha na kuweza kumwezesha. Mlikuja mkanyimwa nafasi, ndio mkatafuta mrengo Inua Mama nafasi. Nataka tuweze kujua saa, maana kama ilianza ya kwanza utarajia kwamba wanawake wote wangeingia kwa pamoja, kwa sababu inazungumzia kuweza kumwezesha mwanamke na kuweza kuisaidia nchi kusonga mbele zaidi. Je, Aika, hii Embrace kwako ilikuwaje hapo ukajikuta kwamba upo katika Inua Mama?
Tulihusishwa.
Alafu
Alafu malengo hayakukubaliana. Kama tulivyotangulia kusema, tuna malengo tofauti tofauti. Sisi ni wamoja, lakini kuna mambo tunashikana, kama vile wewe na familia yako na wanao, kuna mambo mtakubaliana, kuna mambo hamtakubaliana. Na hiyo haimaanishi kwamba hampo familia moja.
Kwa hiyo walifanya mkahusishwa.
Tulihusishwa, lakini wengine wetu tukafika, kuna vile kimtazamo, na kama vile mwenzangu alitangulia kusema priorities. Kuna yale mambo unaona kwamba haya kweli mimi nahitaji kuyafanya haya, na wale wengine wenzetu wameona kweli sisi haya ndio ya muhimu kwetu kwa sasa. So tukaona basi haya upande huu nyinyi fuateni haya, mtengeneze upande huu, na sisi tutengeneze upande huu ambayo tumeona haya pia yanatuhusu zaidi.
Kwa hiyo ni nini ambacho kimtazamo wako umesema kwamba nilivyofika mimi, nilivyokuwa kina Beatrice Elachi ameanzisha Embrace na nikafika, haya ndio yalinifanya kidogo mimi nikasema siwezi kuingia miguu miwili yote katika Embrace. Ni lipi la kuweza kuzungumza ili watu unaowakilisha wajue kwamba hayupo Embrace kwa sababu haya ndio masuala ambayo hakuona kwamba anastahili kubaki hapo ndani?
Kwa mfano mimi nikitoka kaunti ya Taita Taveta, sisi kule tuna amani, hatuna vita, na sikuona umuhimu wote wa kwenda kule kuhubiri amani.
Lakini shida ambayo inanihusu sana kule Taveta ni wale walemavu, ni wale wazee, ni wale kina mama ambao wana matatizo mengi. Na kwa hivyo nikaona upande huu ambapo tunaweza changa hela na tukaenda tukaempower wale kina mama inanihusu zaidi. Ndiposa niko huko.
Kwa hiyo uliweza na labda pengine baada ya kuweza kujua kwamba umefika ukawasikia wanataka kuanza na amani na umoja na kuna masuala mengine, ulijaribu kuweza kuyawakilisha ukasikia kwamba uko tayari kuweza kuyakumbatia,
Sikutaka kwenda zaidi kwa sababu nilivyoona tu yale malengo hayanihusu basi mimi niliondoka.
kuweza kuondoka?
Kwa hivyo yeah.
Iko shida
Wajua hakuna siku mama ataenda bila kikapu. Tuseme ukweli. Hakuna mama yoyote huondoka anaenda nyumbani kuona watoto akaenda bila kikapu. Kwa hivyo wote wafanya maendeleo. Kama ni woman rep, unaenda na maendeleo yako, ile ya ngafu unapeana. Nitasema hivi, wajua kwa kweli ndani ya hayo yote ndio tuweze kuelimisha wananchi.
kusaidia wana wa Kenya.
Najua kuna wale waliona sasa hapa tumekuja, Mheshimiwa Rais ametuleta, ametufanyia handshake, wengi wao wakashindwa. Sasa hii handshake inaleta tatizo gani? Sisi ukiangalia sana sana wengine wataona sasa mimi nitakaaje na wale tumekuwa na hao wajua ni vizuri tu kusema pengine hiyo ndio ilileta kuonekana.
Nitarudi kwa
Sisi kuna wale sasa tunasemanga siasa ni siasa, na hiyo pia inaweza fanya wakina mama pia tusipokaa tuangalie pia itawa confuse kwa ground. Manake yule mama aliyepigia ODM ama yule aliye haswa Nairobi, wacha sasa nizungumzie Nairobi, mahali mimi nilifanya campaign, constituency yangu haswa kabisa 90% ODM, sivyo?
Nataka uje utakuja kueleza vizuri Beatrice Elachi kwa dakika moja tu. Amesema kitu cha maana, amesema kuna na nafurahi kwamba Beatrice Elachi huwa fichi fichi maneno, na pia nimeona kwamba Aika Mizigi pia fichi fichi maneno. Rema kidogo anabana bana, lakini atafunguka sasa hivi. Hii handshake ndio ambayo inaonekana kwamba kidogo inaegemea upande huu, na kuna wale watu ambao wanatashwishi na hilo kwa sababu ya malengo, maana kuna malengo wanakwenda upande ule mwingine. Ndio la ukweli kwamba kuna wale ambao wanashabikia handshake wamesimama huu, na huu upande mwingine wa malengo, na nataka kujua kwamba kama sio handshake sijui ni nini ambacho kinashabikia upande wa pili. Nitakuja baada ya muda usio kwa mrefu na maoni yako nitakuwa nayapitia. Tuma ujumbe fupi kwa 22422, nenda mtandao wa kijamii ikiwa hashtag yetu ni Sema na Citizen.